Yes, hii ni kamera ya Mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera Mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
E bwana, ukisikia pigo basi hili ni zaidi ya pigo. Timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club imepata pigo. Ni pigo gani hilo? Basi kabla sijakwambia ni pigo gani, ni kuombe tu mtazamaji wetu wa kamera ya Mwandishi uweze kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hakika ukifanya hivyo utazipata taarifa zetu za kimichezo kwa wakati kabisa pindi tu tunapoziweka, basi wewe unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa hizo. Sasa ili usio unazikosa, basi bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa hizo kwa wakati kabisa. Lakini kamera Mwandishi ndo kamera pekee ambayo inakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo si rahisi kuweza kuzipata kirahisi rahisi, lakini kupitia kamera zetu na kamera yetu hii ya Mwandishi, basi unazipata tena zikiwa zimepimwa na kupimika, zikiwa na ukweli na uhakika. Bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili usio unapitwa na taarifa zetu. Sasa moja kwa moja taarifa yetu ni kwamba pigo kwa Simba, pigo kwa Simba, Kagoma kuikosa mechi ya Dar es Salaam Young Africans. Habari kamili ni kwamba kiungo mkabaji wa Simba Yusuf Kagoma mwenye umri wa miaka 28 anakaa nje ya uwanja kwa wiki 2 hadi 3 baada ya kupata majeraha akiwa kambini Ismailia huko nchini Misri. Kagoma ni kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba katika dirisha kubwa la usajili akitokea Singida Fountain Gate katika msimu uliopita. Hadi hivi sasa bado taarifa rasmi haijatolewa majeraha ambayo ameyapata akiwa kambini huko wakijiandaa na msimu ujao. Hivyo kiungo huyo atakosekana katika Kariakoo Derby itakayopigwa Agosti 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, hapa hapa katika jiji la Mama Kizimkazi Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anaiongoza vyema nchi hii ya Tanzania, yani 255. Sasa mechi hiyo itakwenda kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Rais wanasema ni hayati rais wa awamu ya tatu, mtu mzima kuitwa Benjamin William Mkapa, ambaye dimba hilo la Benjamin ndipo ambapo litawaka moto siku hiyo ya Agosti 8, ambapo miamba hiyo miwili inayotikisa nchi hii ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, basi itakwenda kuumana siku hiyo ya tarehe 8 katika dimba hilo la Benjamin William Mkapa. Sasa Simba na Yanga zinatarajiwa kucheza mchezo wa nusu fainali ya kombe la Ngao ya Jamii. Mara ya mwisho kwa timu hizo kukutana, Simba ilipoteza mchezo kwa mabao 2-1, huku mzunguko wa kwanza wa msimu wa 2023-24 Simba ilichapwa kwa magoli 5-1. Hiyo ndiyo habari ambayo tukaona tukufikishie kuhusiana na mtu mzima kuitwa Kagoma ambaye ni Yusuf Kagoma ambaye amesajiliwa kutoka katika klabu ya Fountain Gate katika msimu uliopita wa mwaka 2022-23 ambao umeisha, na sasa walikuwa huko nchini Misri, Ismailia kule Misri, kwa ajili ya kujiandaa na msimu huu unaokuja wa mwaka 2024-25. Sasa majeraha yamepatikana kwa watu wawili ambaye ni Yusuf Kagoma pamoja na Ayub Lakredi ambaye aliripotiwa kabla ya Kipindi hicho hicho ambacho pre-season ikiwa inaendelea huko Ismailia katika nchi hiyo ya Misri. Hii ni kamera ya mwandishi, tukuombe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.